Mimi mzima sijui kutoka hapo.
Sikia nikwambie. Umeona mguu? Huu mguu ni wa kwako. Nimetoka huko nilipotoka, nimekuja nyumbani kwenu. Sikia nikwambie. Sikia nikupe onyo. Mchezo kumfuatilia bwana wangu Tony ukome. Tena ukome. Hii sura ulioniona nilokuja nayo leo, nikija nayo tena mara ya pili, usitaki kujua upande wangu wa pili ni nani. Naomba unielewe. Ni ukome tena ukome kwa hivyo kama ziwa la mama yako.
Dada vipi? Mbona sielewi?
Hamna shida kaka.
Useme hamna kitu sababu nimeshangaa kabisa. Dada Mtetwa sio kawaida mimi kumsalimia, anashindwa kuniitikia. Halafu isitoshe anatoka nyumbani kabisa ananipamia. Niambie kuna tatizo gani na mimi nijue.
Hamna shida kaka, labda tu ana stress zake huko.
Dada, sasa hivi unaweza kunificha.
Hamna.
Si kweli eh? Haiwezekani sababu hakuna siku yote ile ambayo dada Mtetwa nishakumsalimia akashindwa kuniitikia. Ila shaka leo hii na nimemkuta nyumbani namsalimia anashindwa kuniitikia. Hapo isitoshe katoka kwa hasira. Yaani inaonekana kuna tatizo. Hata nakwambia wewe tatizo gani? Unasema hakuna tatizo. Dada, nakuomba uniambie kuna tatizo yote ili mimi nijue.
Labda tu ana stress zake kakaangu, achana naye.
Basi hakuna noma. Unasema nini? Na nyimbo yangu mpya ile hatari. Nakuingia.
Tony! Tony! Abe, mimi kumsubiri mpaka nigonge chai ndio niondoke nyumbani, pumbavu. Mama yangu. Ah! Ah!
Baba vipi? Aswasuka kwa nyumba watu. Baba vipi?
Umepasua ule, umepasua ule, umepasua. Ah!
Nini tena mshipa?
Acha kuna nguo humu. Ah!
Wewe na wasiwasi majumba ya watu. Mimi nakuja.
Toka na chai.
Chai tena. Kuna mke huko.
Ah! Changamka baba. Na neno.
Neno gani ulikuwa unalo mshipa?
Ndio pole pole basi. Bwana changamka.
Ehe. Niambie bwana Mshipa.
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Kumekucha.
Na umezidi ulaini, mtoto wa kiume kaza, kuna gesti na jela, mbwa.
Mikazo ipo wewe dada wewe bwana. Hizi kazi zako za kulima hizi kukata miti unakomaa.
Sasa
bwana.
Una shida?
Ah! Mimi bwana kusema ukweli Sijakuja hapa na neno la maana. Sina hata maana. Ila tu nilikuja hapa bwana nini? Kupata yale mambo yetu yale. Bwana.
Yaani umefuata kula. Mtoto wa kiume asubuhi.
Kwa ndugu yangu.
Umeutegesha unapotaga juu unasubiri kula.
Kwa ndugu yangu baba.
Kwa ndugu yako.
Baba.
Ah. Sasa Mimi bwana toka asubuhi hapa.
ndio. Ndio.
Kama unavyoona. Jikoni amelala paka.
Toba.
Ehe, na ukizingatia kwamba huku nilipotoka huku kuna issue ya kazi.
ndio Ah.
Kwa hiyo sasa wewe kama kuna ulazima sana ni kusubiri kula, basi wewe nisubiri, acha mimi niende alafu nirudi.
Ah.
Nyimbo ya Dimpo au Ommy Dimpoz. Kama vipi tena tukutane baadaye.
Ah, wewe kama unanioa.
Na kama kuna ulazima unaweza kwenda.
Ah, Bora niende bwana.
subiri bwana.
Wewe unaondoka kweli?
Baadaye.
Ah, wewe kula hakuna. Eh? Kuna watu wana roho za kunguru na kuna watu wana roho za paka, kuna watu wana roho za kenge, kuna watu wana roho za figisi. Ah, vile kitu mambo ya hapa. Huyu mjinga baba la nguvu kama lile linaamka asubuhi alipiki chai. Anategemea nini eh? Sisi tunakula wapi jamani? Tunakula wapi eh? Ah! Niende lakini aibu, aibu.
Mama mtoto mbona katuane?
Nikuwe na nini mwanangu?
Umemwona mwana Nyamshati? Kanikuta barabarani. Kanambia dada, mama nakuita haraka iwezekanavyo, nimetoka kwa wangu wangu.
Hajakosea, ni kweli nimemtuma. Kwa sababu leo tuna kikao cha dharura. Na hichi kikao ni kizito sana. Ndio maana nimekuita ili nije nikwambie. Zunguka mizunguko yako yote. Nadhani na mida yetu unaifahamu.
Sasa mama, kama kuna kikao cha dharura basi ungenitumia hata ishara.
Ishara ya nini?
Sawa. Ila ungejua mwenzako ningekuwa kama ndo niko mjini mwenzio leo, basi gari lingeligonga.
Na wala sio kuua. Wasiwasi wako tu nilivyokupika mwanangu, gari kusumbua wewe.
Basi sawa mama, nimekuelewa. Mimi nitafanya mazungumzo, nitafanya vitu vyangu vyote ili niwahi kile kikao. Ila nayo shoga yangu wapi?
Mimi naenda hapo dukani.
Sasa nenda kakae kwa mashoga zako mamangu, sio nakwambia kwa ubaya mamangu nakujua. Piga story turudie hapa saa 5 za usiku. Osha na mimi nakaa katika kijumba cha mtu. Basi mamangu nenda mimi naenda.
Feti, mambo?
Poa, vipi?
Naona upo.
Kama unavyoniona.
Sawa. Sasa Feti, hebu niambie vipi kuhusu yale majambo ambayo tumeongea mimi na wewe? Naona kimya mpaka leo. Nini shida?
Hivi Nyamshipa, nikwambie mara ngapi upate kunielewa? Naongea na wewe.
Lakini Feti, yani nini ambacho kinakufanya mpaka ushindwe kuzisikia hisia zangu? Na kwa nini kila ninapojieleza hisia zangu kwako Inakuwa wewe ni mtu kunikataa kataa tu Feti. Eh? Hebu tambua basi kwamba mimi ni binadamu. Eh? Jua kwamba nina haki ya kupenda kama wanavyopenda wengine. Pia nina haki ya kupendwa kama wanavyopenda watu wengine. Eh? Kwa nini Feti mimi tu?
Hivi Nyamshipa, mara ngapi nimekwambia kama mimi sikupendi? Mara ngapi nimekwambia sina hisia na wewe? Sikupendi baba yangu. Kwa nini unajipotezea muda kwangu? Kwa nini? Sikuhitaji. Yaani sikupendi tu. Yaani kwa sikupendi hata kukuona. Unajua sikupendi. Na hiyo mindevu yako hiyo, haijulikani ndefu ziko wapi, fupi iko wapi, kipilipili kimekukubali, unashinda hata kuchana hapo ulipo, mbaba mzima. Ha, we vipi mbona utaribeni siku?
Feti. Lakini masuala ya kipilipili mama, eh? Haya ni masuala ya nini tu hizi mama, ni mambo tu ya kujinaniliu tu, eh? Yaani tunajiwekea matunzo yetu wenyewe kwamba tunapenda tu kuwa hivi, yani sio kama labda tuna namna gani fulani, a. Lakini haya mambo mengine mama, mbona tu yanazungumzika? Kama shida ni ndevu hizi, wewe tu niambie mama, baba, ndevu zako hizo kubwa, nyoa, mimi mwenyewe nitanyoa, eh? Lakini vitu vingine Feti mama yangu, tu tunaoneana huruma. Eh?
Na unajua vyema kama mimi natembea na rafiki yako na nampenda. Sasa basi, ukiendelea kunifuatilia nitamwambia kwamba unanitongoza.
Hey.
Sijui umenielewa? Utakuharibiana siku tu.
Hey. Umenikubali? Nimesikika, hata umenisikia. Sijui nimechamba mwenyewe tu hapa. Ah! Hajaniona hiyo.
Kiukweli nakupenda sana mpenzi wangu. Na nikiwa na wewe najihisi furaha wakati wote. Ila kiukweli tu siku jana mimi sijalala. Kila nikilala nahisi kwamba sura yako, taswira yako inanijia usiku. Na nikajikuta nina hamu sana. Ndio maana kupiga simu asubuhi asubuhi.
Ndio nimekuja mimi wapi?
Kweli?
Kwako.
Eh?
Eh.
Nakupenda hapo.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo nitaenjoy, nitajilamba.
Eh, ushindi wewe tu.
Kweli? Mimi nakupendaga hapo sasa.
Mbona unakuja tena? Mbona
Mguu unauma.
Umefanya nini?
Si unajua kazi zetu mama.
Nimekwambia mimi hizo kazi zako achana nazo. Tafuta kazi nyingine ona.
Basi usongee sana mtu na wewe. Sogea basi.